Leo tumekusanyika hapa katika uzinduzi wa shughuli hizi muhimu wa utoaji kadi mpya za elektroniki kwa ajili ya Mzanzibari mkazi, ili kumpa kila mtu uwezekano wa kutumia kadi hii kwa kadri ya harakati za huduma zake ambazo atataka kuzitumia.
Dr. Shein amesema hayo katika uzinduzi wa kadi mpya za kielektroniki ya Mzanzibari mkazi, hafla iliyofanyika katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni jijini Zanzibar. Dr. Shein amesema kutokana na vitambulisho hivyo, serikali itapata urahisi katika suala zima la ukusanyaji wa mapato.
Serikali yetu ili iende lazima ikusanye mapato. Wenzetu wa ZRB ndio na kazi ya kukusanya mapato na TRA. Yote hayo yatafanyika kutumia vitambulisho hivi.
Rais Dr. Shein ametoa wito kwa wakazi wote wa Zanzibar waliofikia umri wa miaka 18 kwenda kujisajili katika ofisi za wakala wa usajili wa matukio ya kijamii zilizopo katika wilaya zote nchini, sambamba na wale ambao bado hawajajiandikisha kufanya hivyo. Aidha, amewataka watendaji wanaohusika na utayarishaji wa vitambulisho hivyo kuwa makini na waangalifu katika utoaji wake.
Katika zoezi hili mjikinge na mambo hayo niliyosema, ili kazi hii ifanyike vizuri, ili lengo la serikali likamilike katika kuwatendea haki wananchi wake.
Rais Dr. Shein pia amewataka wananchi kuondokana na tabia ya kutumia njia za mkato katika upatikanaji wa vitambulisho hivyo. Amesema kukamilika kwa mradi huo ni miongoni mwa hatua za utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015-2020 inayolenga kuwapatia huduma bora wananchi.
Mradi huu ni sehemu ya utekelezaji wa ilani yetu ya CCM ya uchaguzi mkuu mwaka 2015-2020.
Katika hatua nyingine, Rais Dr. Shein amewakumbusha wananchi umuhimu wa kutembea na kadi ya utambulisho wa Mzanzibari mkaazi mahala popote ndani ya nchi, akibainisha faida kubwa ya jambo hilo. Mapema, waziri wa nchi, ofisi ya Rais, tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalumu za SMZ, Haji Omar Kheri amewataka wananchi wote wenye sifa za kisheria kufika katika vituo vya usajili.
Pia napenda kusisitiza kwa wananchi ambao hawajajiandikisha katika mfumo huu wa kisasa wafike katika vituo vilivyokuwepo katika wilaya zote za visiwa vya Unguja na Pemba kwa hatua ya kuimarisha mfumo wa imarishaji wa taarifa zao kwa wale wenye sifa zilizoelezwa ndani ya sheria.
Naye mkurugenzi mtendaji wa wakala wa usajili na matukio ya kijamii Zanzibar, Dr. Hussein Khamis Shaban amesema ofisi hiyo itaendelea na mikakati ya kusajili na kuwapatia vitambulisho wananchi wote wenye sifa za kisheria.
Nchi yetu ya Zanzibar ina changamoto kubwa ya wageni na mwingiliano mkubwa wa watu, na hivyo umakini mkubwa unahitajika katika kuwatambua raia na kuwapatia vitambulisho vipya.
Katika hafla hiyo, pamoja na mambo mengine, waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalumu za SMZ, Haji Omar Kheri alimkabidhi Rais Dr. Shein kitambulisho kipya cha Mzanzibari mkazi, pamoja na Rais Dr. Shein kuwakabidhi viongozi mbalimbali wa serikali na wananchi. Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.